Shuhudia siku ya leo ni siku ya maombi kwa ajili ya chuo hiki cha UBC International College Kenya, ambapo basi siku ya leo tunaendeleza maombi kwa ajili ya kuombea chuo. Na hapa unaposhuhudia niko na baadhi tu ya wanachuo wachungaji ambao wameweza kuhudhuria vyema kabisa kipindi cha kwanza cha maombi. Pengine labda kwa kuanza tuanze na pasta hapa, anaitwa nani na amejisikiaje kwa kipindi cha kwanza? Karibu sana pasta.
Asante mchungaji mwenzangu, nami naitwa Emmanuel Muia. Katika hicho kipindi cha kwanza cha maombi siku ya leo ndani ya shule yetu, hakika naweza kusema Mungu ameweza, ametenda. Kwa kweli natumai ya kwamba tuendapo katika kipindi cha pili mambo yatazidi kuwa mema na zaidi.
Mambo yatazidi kuwa mema na zaidi. Pasta, karibu sana. Kipindi cha kwanza kwako umejisikiaje?
Ningelipenda kuwasalimu katika jina la Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Pastor Jeremiah Kioko, nilipenda tu kuambia Bwana anatenda. Ni kwa maana ni mfalme. Hii siku ya leo nahitaji tu kumwabudu Bwana na kumtukuza, ni kwa maana ni Ebeneza.
Yes. Ndio. Ni yeye ni Ebeneza kutoka kwake pasta. Lakini pia tunaendelea kukuletea maoni mbalimbali kutoka hapa kwa pasta. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawashukuru sana, karibuni sana katika kipindi hiki. Tunazidi kubarikiwa tukiwa mlima wa UBC. Bwana anatenda maajabu na Mungu ni muweza. Zidi kumtumaini Mungu kwa kila jambo, kwa maana yeye ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo mtabarikiwa.
Asante kwa jina la Yesu Kristo tutabarikiwa. Tuko na pasta mwingine hapa, karibu sana.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na asifiwe tena.
Amen.
Majina ni Jonathan Molai. Mimi ni mchungaji kutoka huku Machakos, na leo tumekuwa na ibada kwa kipindi cha kwanza, tayari tumemalizia, naelekea kipindi cha pili, na nasema ya kwamba leo, siku ya leo, mambo ni moto moto, lazima wapendwa waokoke.
Ndio. Asante.
Asante sana.
Mambo ni moto moto, mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo unashuhudia ni baadhi tu ya wanachuo wakiwa katika break inaitwa break kwanza, hii kipindi cha kwanza, na hatimaye tunaingia kipindi cha pili. Na mtazamaji wa Busanji TV, Mungu kwanza. Kama ambavyo tumeendelea basi kukuletea matukio mbalimbali kutoka katika chuo hiki cha UBC International College, ambapo basi tuko hapa nchini Kenya leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambayo chuo hii basi imeweza kufanya jambo moja, imempa Mungu sadaka siku kama hii ya leo. Na hapa sasa niko na baadhi tu ya wanachuo watakueleza wamefeel aje, wamejisikiaje kutokana na siku hii ya leo. Tukianza na my brother hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, karibu sana. Umejisikiaje siku ya leo? Unaitwa nani?
Leo ni siku kubwa, siku ambayo nasikia nimebarikiwa. Naitwa Matthew Mutile, mimi ni mzazi, nina watoto, nina wajukuu, lakini leo ni siku ambayo Mungu amenibariki zaidi.
Ndio. Katika vitu vilivyokuwepo kwenye ibada, hebu sema kitu kimoja kipi ambacho umebarikiwa nacho?
Nimebarikiwa na mahubiri ambayo yalikuweko na pia nyimbo ambazo zimeimbwa za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Thank you. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Ann Mwikali. Nimefurahia sana katika ibada ya leo ambapo tumefunzwa mambo tofauti tofauti na nimesoma mambo nyingi na nimebarikiwa sana.
Na amebarikiwa sana. Pengine katika upande wa maombi ambayo pengine umeelezea Mungu wako siku ya leo, unaweza ukatuambia hata ombi moja tu ambalo unahitaji Mungu akutendee kuanzia siku hii ya leo.
Maombi yangu ni kuwa niko karibu kumalizia shule na nahitaji Mungu anisaidie sana muda uliosalia na nijalie neema yake na azidi kunitumia katika kazi yake.
Azidi kumtumia katika kazi yake. Karibu sana pastor, unaitwa nani?
Nashukuru Mungu sana. Kwa majina naitwa Mchungaji James Kamau na nashukuru Mungu kwa kuwa hakika ametuwezesha siku ya leo ikiwa ni siku ya maombi. Nikishukuru Mungu kwa kuwa hakika ameweza kutuongelesha kwa njia kuu, kuweza kutuongoza na hakika hata kujua hata majaribu ikiwa mengi, hata matatizo ikiwa mengi, tukimwamini Mungu hakika atazidi kutuongoza na atazidi kututia nguvu. Kila wakati tuko na kila sababu ya kumwambia Mungu ni asante.
Neno moja kwako kwa mkuu wa chuo kama hii, kwa sababu mambo kama haya hauwezi kuyakuta katika vyuo mbalimbali. Ni tuseme ni big dreams. Sasa unasemaje neno moja kwa mkuu wa chuo?
Mimi ningeomba tu Mungu azidi kumbariki na hakika azidi kumpa maarifa mengi, akawa baraka kwa watu wengi. Mungu awabariki.
Akawe baraka kwa watu wengi. Karibu sana pastor, unaitwa nani?
Nashukuru sana. Nami kwa majina naitwa Jedida.
Nicholas, siku ya leo imekuwa ya kufana sana, hasa katika maisha yangu. Nimeweza kujifunza mengi na kwanza nikafurahia kujumuika pamoja na marafiki zangu, pamoja na huyu rafiki yangu kutoka Tanzania huko Mwanza. Tunashukuru sana, maana neema ya Mungu imetubeba. Mafunzo ya leo, kutumbuizwa na nyimbo na michezo tofauti kwa ajili ya kusifu Mungu, tumeweza kufurahia sana.
Ameweza kufurahia sana tu. Mtazamaji wa Busanji TV, ukitufuatilia kutoka popote pale, basi kumbuka tuko Machakos, Kenya, UBC International College, ikiwa ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Ni chuo cha Biblia ambacho kinaandaa watumishi wa Mungu, na ni chuo ambacho kiko zaidi sasa na wachungaji 300 katika chuo hiki, na bado kinaendelea kupokea watu wengine. Tukukaribishe UBC International Machakos, Kenya. Mimi naitwa Jafeti Busanji, Jafeti wa Busanji TV. Mungu kwanza. Asante sana.